Following the failing to approve the appointment of the 40 judges and threatening constitution has brought about a niche to the citizens of Kenya after President Uhuru Kenyatta questioned the integrity of some judges. Hussein Khalid, Chief Executive Officer, Haki Africa, has said that they will stand firm with the five judges who have been attacked through their character after the ruling of BBI was said to be null and void, saying that it did not follow the protocols needed.
Kama mashirika ya kijamii, sisi tunasimama imara nyuma ya mahakama wakiwa wanaendelea kutekeleza katiba ya Kenya na kufuatilia kikamilifu sheria za nchi hii. Tunawaambia wanasiasa wakumbuke kwamba mahakama sio sanamu wa bunge, mahakama sio sanamu wa executive. Mahakama ni kitengo ambacho kinafanya kazi na uhuru wake na hakifai kuingiliwa wala kutishiwa kinapotekeleza majukumu yake kama yalivyohakikishwa kwenye katiba. Kwa hivyo tutaendelea kusimama na mahakama, wao wakiwa wanaendelea kusimama na katiba, na hatutaki kuona mtu yoyote akitishia mahakama wanapofanya kazi yao.
On the other hand, Ali Hassan Joho, Governor Mombasa County, has also given his verdict concerning the BBI, saying that it will help his county earn more money that will help him in one way or another.
Sasa mimi hapa governor wa Mombasa, Napata constituencies zingine tatu. It means 390 million more every year. It means more funding for roads, more funding for all other government functionaries. How am I going to oppose it? There may be stumbling blocks. Yes, it's normal.
Will be overcome.
It's normal. But we will defend what we think it is right for us. And therefore, for me, bado mimi I have hope, very high hopes that BBI shall come through. Tutazungumza. Some people may think it's unpopular position, but that's how politics is. Na wakati ukifika, mtatuona tukivaa mabuti na tunayajua vile tunayavaa sisi kawaida. Tutakutana kule mashinani tu.
Reporting for Al Shifaa TV, I'm Esther Nzuma.